Breaking news, Fiston Kalala Mayele kubakizwa Yanga miaka miwili, mkataba mpya aandaliwa. E bwana, uongozi wa klabu ya Yanga hapo jana kupitia kamati tendaji ya timu hiyo ambayo ina wajumbe, ambapo katika kikao walichokaa jana wameweza kujadili mustakabali wa timu yao kuelekea katika msimu ujao, huku katika kamati hiyo tendaji ambayo ipo chini ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said wameweza kukaa kikao cha kuweza kumbakiza mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele, huku wakijadili namna gani ambavyo wataweza kumuongezea mshahara na kuweza kuwa mshahara mkubwa kwa mchezaji anayelipwa katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo chanzo chetu cha ndani kutoka ndani ya Yanga kimeweza kuripoti na kimeweza kutoa taarifa juu ya Fiston Kalala Mayele, juu ya kamati tendaji hiyo ya klabu ya Yanga kuweza kumbakiza Fiston Kalala Mayele na kumwandalia mkataba wa miaka miwili zaidi mnono ili kuweza kumbakiza ndani ya Yanga. Fiston Kalala Mayele amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kuweza kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga, lakini tayari kamati tendaji ambayo imekaa chini ya Rais Engineer Hersi Said jana katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam wameweza kuzungumza mambo mbalimbali. Jambo la kwanza lilikuwa linahusiana na kuweza kuwabakiza wachezaji wake muhimu, ambapo kitana na Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani pamoja na Yannick Bangala pia wameweza kuweza kujadiliwa ni namna gani ambavyo wanaweza kuwadiscuss. Jambo kubwa zaidi lilikuwa la mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, ambapo kamati tendaji hiyo wameweka wazi wako tayari kumlipa pesa yoyote ambayo atahitaji ili aweze kusalia ndani ya Yanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga haiwezi kupata shida katika eneo la ushambuliaji kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini jambo la pili kubwa ambalo wameweza kulizungumzia ni jinsi gani ambavyo wataweza kuwaongeza mikataba Juma Shabani pamoja na Yannick Bangala ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio ya Yanga, huku pia wakijadili swala la usajili mpya kwa ajili ya msimu unaokuja, ni wachezaji gani ambao wanaweza kuwasajili ili kuweza kukamilisha Yanga mpya ya msimu unaokuja. Lakini ukiachana na jambo hilo, wameweza kudiscuss jambo la mkutano mkuu wa Yanga, ambapo mkutano mkuu unatarajiwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 6. Hivyo wameweza kujadili swala la mkutano mkuu wa klabu hiyo ya Yanga ambao kutakuwa kuna ajenda kubwa. Moja kati ya ajenda ambayo imeweza kudiskasiwa na kuzungumzwa pamoja katika kamati hiyo tendaji pamoja na suala la uwanja mpya wa klabu ya Yanga, ambapo tayari walimwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan waweze kupata eneo la nyongeza katika eneo lao la Jangwani pale ili waweze kujenga uwanja wao mpya, jambo ambalo Mheshimiwa Rais aliwaahidi kwamba ataenda kulifanyia kazi kama ambavyo wao wameweza kuwasilisha, kama ambavyo waliweza kuwasilisha maombi yao kwa Mheshimiwa Rais. Hivyo hayo ndio mambo ambayo wameweza kuyadiscuss katika kikao chao cha kamati tendaji. Swala kubwa zaidi ni kuweza kumbakiza Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga wanaona kama Fiston Kalala Mayele wataweza kumbakiza basi watakuwa na asilimia kubwa ya kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu msimu unaokuja pamoja na michuano ya kimataifa ambapo Yanga watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ajili ya msimu ujao. Hivyo ukiangalia Fiston Kalala Mayele, timu ambazo zinamhitaji mishahara yao ambayo amemwekewa ni zaidi ya shilingi milioni 60 mpaka 80. Hivyo klabu ya Yanga wanatakiwa kujiandaa kuhakikisha kwamba wanaweka dau kama hilo ili kuweza kumbakiza Fiston Kalala Mayele ambaye mkataba wake umebakiza mwaka mmoja kutimka ndani ya Yanga. Kwa hiyo jambo kubwa ni hilo. Wamezungumza kuhusiana na namna gani wanaweza kumbakiza Fiston Kalala Mayele. Lakini Papa Ndama Molinga, mshambuliaji wa zamani wa Yanga, jana katika mechi kati ya timu Bangala na timu Ajimu katika uwanja wa mawasiliano aliweza kuzungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ambapo aliweka wazi kwamba anamshauri mshambuliaji Fiston Kalala Mayele aweze kusalia ndani ya Yanga na kuweza kufanya mambo makubwa, kwani hana uhakika kama ataondoka Yanga akienda sehemu nyingine anaweza kufanya vizuri kama ambavyo imekuwa ni Yanga. Kama ni swala la pesa, basi wakae chini wazungumze na uongozi wa Yanga waone ni kwa kiasi gani wanaweza kumlipa au kumpa fedha nyingi ili aweze kusalia ndani ya Yanga. Hivyo Molinga anaamini kwamba kama Mayele ataondoka ndani ya Yanga, basi kuna nafasi ndogo sana ya yeye kuwika na kufanya vizuri tena kama ambavyo alikuwa anafanya Yanga. Hivyo amemshauri aweze kusalia ndani ya Yanga ili aweze kufanya mambo makubwa zaidi, kwani anaamini akibaki ndani ya Yanga atakuwa na uwanda mkubwa wa kufanya vizuri tofauti na kama ataondoka ndani ya Yanga, kwa kuwa Tanzania kuna maisha mazuri kwa wanamichezo kufanya vyema zaidi kuliko nchi nyingine ambazo zimekuwa ni ngumu kuweza kuzimudu.